Application mojawapo bora ambayo unaweza ukaitumia kwenye kupunguza ukubwa wa video ambazo umeshoot. Hapa namaanisha kwamba unataka umtumie mtu video WhatsApp ama umtumie uposti kwenye Instagram au uweze kuweka YouTube, lakini video zinakuwa ni kubwa, labda ina MB 200 300. Sasa unataka upunguze uweze kuiminimize mpaka iwe labda MB 20, 30, 40. So utaenda kuangalia hiyo application mojawapo bomba kabisa. So unachoenda kukifanya ni kwenda kwenye simu yako ya kama mimi hivi. Ukishaenda kwenye simu yako, unaenda kwenye Play Store, unafungua Play Store. So ukishafungua Play Store, unaenda upande wa search, unaminya search, and ukishaminya search unaandika video compressor, video compressor. Ukishafungulia ile video compressor, so video compressor yenyewe ni hii hapa, imeandikwa video compressor and video cutter. Kwa hiyo unaenda kuifungua, unaenda kuinstall pia. Ukisha install na open. So ukisha open inakuja kama hivi. Inakuwa kama hivyo. Then hapo unaenda unachagua video yako ambayo sasa unataka wewe uende kuifanyaje, kuipunguza ukubwa wako. Unachagua video yako. Kwa mfano mimi nachagua hapa, nachagua video hiyo hapo. And then ukishamaliza kuchagua hiyo video, unaiminya juu kabisa hapo imeandikwa compress video, unaminya compress video. So ukisha open hiyo compress video itakujia kama hivi, kama hivi unavyoona, inakuonyesha asilimia la kupunguza hiyo video yako. Imeanzia na asilimia 95, umeona, alafu inakuonyesha kwa MB ngapi unataka. Kwa kuna MB 3.8, kwa hiyo unaendelea mpaka huko chini mpaka asilimia 35 mpaka KB, umeona, mpaka upande wa KB. Kwa hiyo utachagua mojawapo hapo. Ila ili uweze kupata quality vizuri ya video yako, naweza nikashauri kwamba angalau ishia kwenye asilimia 65. Kwa hiyo ndio hivyo tu kwa leo.